واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الدرس iliyopita توقفنا عند شرط ستر العورة، وذكر الشيخ السعدي رحمه الله تقسيم الفقهاء للعورة إلى ثلاثة أقسام. الفقهاء قسموا العورة على اصطلاحهم مرتات: المغلظة والمخففة والمتوسطة. لكن هذا التقسيم لا دليل عليه، لمجرد رأي، فلا يعتمد كثيرا، si kitu ya kutegemea sana، لأن الأصل في العورات الستر والحفظ، والأصل فيه قوله تعالى: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، يعني عند كل صلاة. فالله سبحانه وتعالى أمر بأخذ الزينة، ما قال استروا عوراتكم، ما قال كذا، قال خذوا زينتكم، فأمر بقدر زائد عن ستر العورة. الله ليمريش زيد يكستير عورة. فهذا يقول العلماء هذا هو الأصل، فكل ما اعتبره الناس زينة فهو زينة، يرجع إلى عرف الناس، واضح. فكل ما يعد زينة يستر به الإنسان للصلاة، واضح، يرجع إلى العرف، لأن الشريعة ما حدد، هي أنه inavyotakana. الآن مثلا mtu aje kusali, kwa mfano amevaa fulana ile haina mkono na suruali mpaka chini ya magoti, خلاص amekuja kusali, tunkir ale wala ma tunkir? Tamkemea mkemea? ليش هو ستر العورة ما بين السر والركبة شستير؟ ليش؟ لأنه في عرفنا ما يصلى هكذا. Katika urfu zetu, katika ada zetu, hakuna mtu anasali vile, ma yujad. Fanunkiru alayhi li'annahu khalafa al-aya. Allah qala khudhu zinatakum. Na katika ada zetu, dasturi zetu, mtu huswali na kanzu na kofia, alaysa kadhalik? Au kama ni suruali na shati zile za kustiri. Na hii masala kitu paka chini ya goti na masala haina mkono, wazi غير واضح. فهذا tamwambia hii haitoshi. Allah قال khudhu zina, na hakuna hata mtu mmoja kwenye urfu yetu anaita lile mpambo. Na nani anasema mpambo la kwenda wapi? Ma hata yustahya min, alaysa kadhalik? Ni mambo takuonea haya kwa mtu mwenye akili salim. Lakini ama kwa mtu ishakufa fitra na haya ishakufa kwake, خلاص هذا يصنع ما شاء، idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Na hii ndio imepelekea baadhi za aura nyingine kukhafifisha, watu wakaona khafif khafif khafif, thumma mambo ikaendelea mpaka ikawa wazi, ikawa nini, mpaka wakasema kwamba anna almar'a al-ama sadr laysa aura. Fahasala fi ishkal, kwamba huyu ni mtumwa, kwa hiyo kifuani huku mpaka kwenye kitovu hapa kuna shida, afinike kitovu mpaka chini, kisema mtumwa, fayukshaf awrat an-nisa علشان أنه عبد أو أمة. ما يصلح هذا، ما يصلح.
لأن هذه ليس زينة للرجل أو للمرأة، فكل ما ليس زينة عند نسائنا لا يجوز لبسها، يعني الأمة. Kuhusu aura upande wa kike ya hawa ima hawa watumwa, tutaangalia ni nini zina kwa wanawake wetu ambayo kwamba tastur auratihim, ile ada inavyovaliwa na wao watavishwa ile ada inavyovaa wanawake wetu. Ama kaun huyo ni mtumwa basi atembee kifua wazi, hada ma yasluh, وفيه فتنة وشر، واضح غير واضح. Kwa hii kwanza ni kurekebisha yale maneno ya fuqaha yaliyotangulia kwamba al-awra al-mukhaffafa ma baina as-surra wal-rukba lirrajul, wal-ama yani ma baina as-surra wal-rukba fa-sadr fama fawq laysa bi'awra. هذا ما يصلح، ما يجوز، هذا ما يجوز ولو كان أمه، حتى كما ni muyakazi يجب عليها أن تستر بدنها، يجب عليها أن تستر ما في أعرافنا نسميها ستر. Vile kwenye urfu zetu tunaita hii ni stara, ndivyo yeye atakavyokufanya. Lianna sharia ma qala kadhalik, ma qala ustur ma baina surra barku, sharia haijasema hivi. Nafikiri tumeelewana. Kwa hivyo masala kusema hii ni aura hafifu mwache atembee hivyo, la, hadha ma yajuz. Ma kwa sababu hii taksim yenyewe aslan hakuna. Hii taksim ya mughalladha mukhaffafa, hadha التقسيم لا دليل عليه. لكن الفقهاء يفرعون هذه المسألة من باب التكلم في الأحكام. أما من حيث الواقع فلا توجد هذا، ما يصلح أن تكون ما بين السر والركبة ثم يصلي، اللهم إلا عند الحاجة أو الضرورة. Hakuna nguo, hakuna nguo. Sasa tutamwambia stiri basi pale ambao mahali al-aura. Hii ni katika hali hatuna nguo, kuna uhaba wa mavazi, fala mani' fi hadha. Amma ikiwa mtu nguo ziko nyingi, walillahi alhamd, kama siku hizi anakuja msikitini kama anakwenda kucheza, tafikiri anakwenda kwenye malab, kuja na fulana haina mikono, zina suruali lake paka hapa, acha kuja msikitini usali. Tafikiri anakwenda kwenye kuogelea au anakwenda kwenye malab, thumma yusalli bidhalik, la, hadha nunkir alayh, nunkir alayh, wala yajuzu sala na kitu kama hiyo, la yajuz hadha. Tumeelewana? Akisema oh, lakini kwenye fiqh naona aura kama la, hadhi alqisma la dalil alayh. فالله سبحانه وتعالى يقول خذوا زينتكم. Ai utaipeleka utaipeleka. Alafu tutamuuliza hii ni zina, hii ni pambo, mpambia kwenda kwa nani? Ukitaka kwenda mahali ujipamba hivi kwenda kwa nani? Wewe mwenyewe huwezi kwenda, alaysa kadhalik? Hata ukialikwa jalsa ndogo tu mahali huwezi kwenda na hivyo. Fakif fil masjid, كيف أنت تناجي الله? Unakuja na mavazi kama haya ya madharau, hadha ma yajuz ikhwan, wama yaslih. Huu ni mtu hana adabu na Allah, wala hajajua cheo cha Allah, wala hajatambua adhamatullah. Wallahi kama ajua hawezi kusali hivyo. Wallah kama anamtambua Mola wake na anamheshimu, wallahi hawezi kusali hivyo. Mbona akialikwa mahali muhimu na yeye atakwenda vizuri? Kwa sababu anaheshimu kule, anaheshimu. Ma المسجد يجي يناجي ربه يأتي كأنه فقير ما عنده ثوب. تفكير ni fukara wa mwisho, ana nguo. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ni nukta nilikuwa nataka kuirekebisha kwanza kwenye darasa iliyo pita. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول العلامة السعدي رحمه الله تعالى في كتابه منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين: كتاب الصلاة. وشروط الصلاة منها استقبال القبلة. قال تعالى: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. فإن عجز عن استقبالها لمرض أو غيره سقط كما تسقط جميع الواجبات بالعجز عنها. قال تعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر النافلة على راحلته حيث توجهت به، متفق عليه. وفي لفظ: غير أنه لا يصلي المكتوبة.
نعم. يقول الشيخ السعدي رحمه الله تعالى ومنها يعني من شروط الصلاة، وهذا هو الشرط الخامس، وهذا هو الشرط الخامس. شرط يتانو استقبال القبلة، استقبال القبلة. فيجب وجوبا شرعيا على المصلي أن يستقبل جهة القبلة. Mwenye kusali ni lazima, ni shart, sala haitosihi mpaka aelekee qibla, mpaka aelekee qibla. والدليل قوله تعالى: ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Hiyo ndio qibla. روي في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ذهب إلى المدينة كان يصلي نصف مستقبل الشام ونصف مستقبل مكة، نص نص. Alafu anatazama yeye anasali qibla ni Sham, lakini anakodolea macho Makka. Sasa akajigawanya, yani kama qibla Sham ni huku taban Madina janub, janubi yake. Sasa anakaa katikati hivi hivi na hivi, yani huku yuko na huku yuko. Thumma yuqallibu basarahu ila Makkah, anageuza atamani, lakini hawezi paka amrisho. Allah subhanahu wa ta'ala akamuona anavyofanya, akamwambia qad nara taqalluba wajhika. Alikuwa hageuzi kuso, anageuza macho. Mbona Allah asema wajhiki? Ana alikuwa akigeuza macho si uso. Li'annahu yastalzim min dhalik taqlib al-basar, يستلزم من تقليب الوجه تقليب البصر، لا العكس. واضح؟ لأنه أحيانا الرجل قد يقلب بصره na kichwa kiko pale pale. واضح؟ لكن لو قلب وجهه يلزم من ذلك أن يقلب العينين. واضح؟ لذلك النبي عليه الصلاة والسلام كان يتقلب في السماء وينظر إلى مكة ويتقلب في السماء. الله سبحانه وتعالى كان nimeona فلنولينك قبلة ترضاها، نركشوش هي آية kisha akamwambia fawalli wajhaka shatra المسجد الحرام ومن حيث خرجت إلى آخر الآيات. وجاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة لما تكلم عن المسيء صلاته قال متوم صلى الله عليه وسلم فإذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء. Alikuwa anamfundisha yule musii salat, idha qumta ila sala, ukisimama kusali, faasbigh alwudu, tawadha vizuri, thumma istaqbil alqibla, kumamrisha, thumma istaqbil alqibla fakabbir. فدل على أن استقبال القبلة شرط من شروط الصلاة، شرط من شروط الصلاة. وجاء في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أسمى عبد الله بن عمر بينما الناس بقباء، pindi watu walipokuwa wanasali Quba, Masjid Quba, fi salati subh, kwenye sala ya alfajiri, idh jaahum atin, alikuja mwenye kuja, yani mwenye kuleta habari ya mtume amekuja. Faqala, akasema, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad unzila alayhi al-laylata qur'anun. Mtume sallallahu alayhi wasallam usiku wa leo aliteremshiwa Qur'ani, waqad umira an yastaqbila al-qibla, ameamrishwa alekee al-Kaaba, alekee Makka yani. Fastaqbiluha, lekeni pale pale kwenye sala, hawakungojea kumaliza sala. Fastadaru, wakageuka wakaelekea nyuma. Lianna alladhi fi almadina ash-sham shimala shimal, sasa qibla Makka itakuwa ni janubi yake. Sasa kama ameelekea huku shimal ambao ni Sham, wakiambiwa waelekee Makka, Makka ni janub na janub ni huku. Kwa hiyo waligeuka kaelekea nyuma tu, qibla kilikuwa ni huku. Lianna alqibla fi Madina kana janub, Makka fi janub almadina, fi janub almadina, wa hiya aks ash-Sham, aks ash-Sham. Ndio maana wakageuka kaelekea nyuma, itakuwa ameelekea Makka. Pale pale kwenye sala wakaelekea Wakamaliza sala yao, fastadaru ila al-Kaaba, wakigeuka wakaelekea al-Kaaba, wakamaliza sala yao kwenye al-Kaaba. Wazi. Wa min ajaib hadha al-asr ni kwamba watu wengi wanasema qibla kiligeuzwa qiblatain, masjid qiblatain. Unaona uvumi unavyoleta hatari. Ufungwa safari makundi kwa makundi, watu wakaenda wakazuru, mahujaji ndio wakazuru Masjid Bani Salima. Ule msikiti unaitwa Masjid Bani Salima, uitwa qiblatain. Sasa hawa mabwana wanasema kile kugeuka qibla kiligeukia hapa. Sasa utakuta wanaenda kwenye mihrab huu msikiti, wanaangalia, wanapiga picha, alafu wanageuka nyuma, wanapiga kwamba kile kibla cha zamani, kile kibla cha sasa. Sallallahu alaihi wasallam. Unzur ila aljahl. Inafanya mtu afanye vipi? طيب وهل أصبح هذه شعيرة mpaka izuriwe? Man قال لك? Na hiyo tahwil alqibla ilitokea wapi? Quba, hata si qibla tena. Wapi? Quba ndio ilitokea hicho kisa, watu wakageuka yagulun qiblatain. Mpaka jina, anzur ila albid'a, ubovu wake. Mpaka jina la msikiti likafutika. Sasa mko huitwa qiblatain. Lile jina lake la mtume aliloliita la kisheria Masjid Bani Salima. Hatta fi alhadith jaa bihadha alism Masjid Bani Salima. Jina lake la kisunna likaharibika likafutika, sara alan ism mubtada muhdath. Jina liliozushwa ndio sasa lilikuwa la msikiti. Nasallallahu alaihi. Unzur shum albid'a. Shum albid'a hupoteza mpaka jina lake la kisheria la msikiti. Sasa ukimwambia mtu Masjid Bani Salima hajui tena. Pakwambia bas qiblatain, qiblatain. Nafahamu hivyo. Wa hadha min shum albid'a. Na hii ndio kurafa bid'a. Mpaka ile jina lake la kisheria hupotea msikiti. Kwa hivyo tahwilul qibla ilitokea Quba. Sasa kama yeye atakwenda kupiga picha basi akapiga Quba. Alaysa kadhalik? Sio qiblatain. Naam. طيب. Kwa hivyo hii hadithi pia ya pili yaonesha istiqbal alqibla wa wujubuha. Wa wujubuha. Wama الضابط في ذلك؟ ما الضابط في استقبال القبلة؟ الصحيح في تفصيل بين حالتين. الصحيح في الضابط أنه يفصل بين حالتين. إذا كان الرجل في المسجد الحرام يجب وجوبا شرعيا أن يستقبل الكعبة قولا واحدا لا خلاف فيه. Kwa hiyo ukiwa uko haram ukatasahal ukakosa kuelekea Kaaba, خلاص صلاة yako batil, ما يجوز هذا. فالواجب لمن دخل الحرم أن يستقبل الكعبة بذاتها بعينها. Alenge lazima, kwa sababu akichungulia hivi ataona al-Kaaba iko wapi. Kwa hivyo pale hafai kutasahal, na ikiwa amepotoka kidogo hivi arudi elekee. Utakuta baadhi الناس, ana raait ajab, taajabtu wallah, kwenye mas'a watu wafanya sa'i, askari wanaondosha watu pale kupiga kambi kwenye Safa au Marwa. Raait imraa taajabtu wallah, mwanamke imraa anafukuzwa asiswali, maana hakuna sala pale. Nani anapanda Jabal Marwa anasali sali nini kwenye mas'a? Ma yujad sala hina. السنة الدعاء في الشوط الثلاثة الأولى، السنة الدعاء في الثلاثة الأولى فقط. أما الرابع الأربع الباقي السنة ni kupanda na kushuka, sio kuomba. Maarufu hadha اللي كنا عمرنا leo. Sasa ajabu mmoja, Al-Kaaba iko ubavuni huku, yeye anasali anaelekea huku na huku. Al-Kaaba iko upande wake wa kulia, yeye anasali anaelekea hivi. Hata kibla ameacha. Billahi alayhi, huwa anasali nini sasa? Na akigeuka hivi iona Kaaba ile, فهذا هذه صلاتها باطلة، صلاتها باطلة، وهي بدعة، لأن هذا المكان ما تصلى، بدعة من البدعات، والصلاة باطلة، وسبب akigeuka في الكعبة ile na kuelekea. فالذي في الحرم يتحتم ويجب عليه أن يستقبل الكعبة بذاتها بعينها. أما الذي هو خارج الحرم الآن في البيوت بعيد عن المسجد الحرام أو من في المدينة أو لهوك كويتو، فالواجب عليه استقبال الجهة، الجهة فقط يكفي، الجهة تكفي. واضح؟ Kwa mfano sisi hapa Qibla ni huku. Sote twajua kwamba sisi watu wa mashariki huku qibla chetu ni shimal. Alaysa kadhalik? Ni huku. Si lazima Kaaba iwe hapa hapa mbele. Kaaba inaweza kuwa kwa pale kwenye zile feni pale na misahafu, kile kibao cha msahafu. Al-Kaaba inaweza kuwa kule, inaweza kuwa kule dirishani, inaweza kuwa hata ni hapa. Inaweza kuwa hata pale kwenye ule mti wa mkuneni, pale inaweza kuwa pia ni al-Kaaba. Ma fi mushkila. Ma dam hadhi jiha, ma lam tastadir, ma lam tanharif an al-qibla. Ukifanya inhiraf tamama an al-qibla hapo ndio sala. Kwa hivyo mpaka pale yu'kal, yu'fa. Lakini kukianza kujia hivi ukaepuka qibla, fahadha ma yajuz. Karibu anaelekea jiha nyingine, jiha ya sharq. Ikiwa karibu tena gusa sharq, la. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo mimi nikiswali kuanzia kuelekea hivi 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 nikaja mpaka kule, yote bado hii jiha yote ni qibla kwangu ambaye siko Maka. Yote hii ni qibla, nikielekea hapa, nikielekea hivi, nikielekea huku, nikielekea kule, kulluha qibla. لأن الواجب علي الجهة. جهة شمال sijatoka, nikielekea almuhim ni shimal, fahadha la bas. Si lazima nipate mawe ya al-Kaaba kabisa, nitaiona vipi? Na mimi niko huko. Kwa hiyo hii ni wajibu ya yule fil masjid al-haram. Amma alladhi fil ba'id falwajib istiqbalu al-jiha والشطر. هي ndo maana shatr kwenye aya. Fawalli wajhaka shatra, yani jiha. Shatra yani jiha. شطر المسجد الحرام يعني جهة الكعبة. المسجد الحرام هنا معناه الكعبة. واضح؟ طيب kwa hiyo hii ndo dhabit ya kudhibiti masala ya القبلة، وهي شرط من شروط الصلاة. Sasa ataja ahwal suqut istiqbal qibla. Mata tasqutu istiqbal qibla? Wakati gani kuelekea qibla huanguka wajibu wake? Huwa si wajibu tena wewe kuelekea qibla wakati gani? Asema fa in ajaza an istiqbali alqibla, akilemewa kuelekea qibla hawezi, ana ajz, ameshindwa kuelekea, limaradhin, kwa sababu ni mgonjwa, hawezi kuzunguka, ni mgonjwa munawam, ile upande alolala ndio huo huo, maskini hawezi kugeuka, huyo amelemewa kuelekea qibla. Au ghairihi, au kwa sababu nyingine ambayo si maradhi, kwa mfano al-ishtibah, kuchanganyikiwa, ajui ni huko, ajui ni huko, ajui ni huko, ndio ghairi. Basi hapo sakata, itakuwa si wajibu tena yeye kulazimishwa kuelekea qibla, lana ma'dhur, hakuelekezeki tena, ma'dhur. Kama tasqutu jami'u alwajibati bil'ajzi anha, kama inavyoanguka wajibati zingine zote ikiwa mtu hawezi kufanya. Lidhalika alqaida fi alfiqh taqul la wajiba ma'a al'ajz, la wajiba ma'a al'ajz, hakuna wajibu ikiwa mtu amelemewa, hakuna wajibu ikiwa mtu amelemewa. Wala muharrama ma'a al-idtirar. هذه قاعدة معروفة في الفقه. لا واجب مع العجز ولا حرام مع الاضطرار. Hakuna haramu kwa mtu aliyekuwa muttar, amesongeka, muttar kwenye njaa, huyu hata kama ni haramu nitamwambia paraga haramu, لأن في حقه si haramu, معذور. Allah subhanahu wa ta'ala sema waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa madhturirtum ilayhi, illa dharura, mutaparaga ya haramu. Sasa fi dharura tufanye nini? Rajul yamutu ju'an, anakufa na njaa, mnyama ni mfu ule, tamwambia nini? Kaa ufe? La, tamwambia kula. Wazi? Faman idtarra fi makhmasatin ghayra mutajanif al-ithm, usivuke mpaka ukafanya madhambi, yani ukala mpaka ukashiba. Madamu ni mfu, kula kadri ya kuinua mgongo tu, kwa sababu kila ukijijaza ushavuka ile dharura, si dharura tena. Sasa wewe wala kama ni wasikia tamu, hauli kwa dharura wala kwa tashahi kwamba wapenda. Kuna kula aina mbili, kuna kula kukidhi haja usife, kuna nakula huku kwamba mmesikia tamu mimi nitaka kula. Ndo Allah akasema nini?
Ghaira mutajanifin liithm, usivuke, usifanye madhambi. Madhambi nini hapa? Yani kushiba. Usishibe, kwa sababu hii ni haram, fai kushiba nayo. Chukua kadri ya dharura fakat. Wengi hukosea kwenye hii masala. Kitu ameruhusiwa kadri ya dharura, anaenda anavuka mipaka. Alaysa kadhalik? A'tikum mithal. Al'an ni haramu kutazama aurat. Sawa? Haram. Kwa dharura ya matibabu imeruhusiwa. Sio? Sasa daktari akwambia mimi nataka hapa, wewe utoa nguo yote? La ilaha illa Allah. Ma fi aql wala haula wala. Sasa wewe umevuka dharura. Wewe ni haramu kufanya hivyo na daktari ni haramu kuangalia kadri ya dharura. La yajuz kullahum. فإن كان المسألة هنا تكشف إلى المكان اللي يريد الطبيب، هذه هي ضرورة تقدر بقدرها. Daktari ataka hapa, wewe umetoa nguo yote. كيف؟ ما يصلح إخوان، ما يصير هذا. Na kama daktari hajui muelimishe, أنا ما أستطيع هذا، ما أفعل هذا. الضرورة تقدر. Wewe hitaji hapa, kwa nini nitoe nguo yote? ما يصلح هذا، وهذا من الجهل ambao kama leo yafanyika. واضح؟ فالإنسان يتقي الله، إذا كان شيء ضرورة يفعل قدر الضرورة، ما يتجاوز كفوك mipaka ya pale. واضح؟ طيب. Kwa hivyo la muharram ma'a dharura. Sasa pale madamu ni dharura, hatutomwambia yeye kutazama ni haramu, la, lana haja dharura, atatazama qadra dharura, thumma dharura ikisha itarudi kwenye uharamu ile masala. Na pia wajibu kama kuna ajz, hatumwambii mtu lazima asimame. Mfano mtu amepoza miguu, ana baridi, hawezi kusimama, tutamwambia nini? Qum, lazima usali kwa kusimama. Ma yuqal hadha لأنه عاجز. Tumeelewana hapo? طيب, hiyo ndo maana la wajiba مع العجز. قال الفقهاء يسقط أو تسقط استقبال القبلة في أربعة أحوال. تسقط استقبال القبلة في أربعة أحوال. Katika hizi hali nne kuelekea qibla si wajibu kwako. Ukifikiwa na hali moja katika hizi nne itakuwa kuelekea qibla kwako si wajibu. Arba halat. الحالة الأولى العاجز عن استقبال القبلة. العاجز عن استقبال القبلة ni mtu amelemawa, ni mlemavu, hawezi kuelekea qibla. Kalmaridh, kama mgonjwa amepoza, au ni mgonjwa sengine hospitali, kile kitanda chake chaweza kuwa kimefungwa na mashini na ala hii na ala hii, na huwezi kukisongesha hivyo wala hivi, taharibu matibabu yake. Huyu tutamwambia istaqbil ayi jihatin tayassarat lak, ule upande wote ambao rahisi kwako elekea usali. Limadha? Li'annahu ajizun an istiqbal alqibla, hawezi, amelemewa, hawezi kuelekea. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo sura ya kwanza kuelekea qibla si wajibu. Sura gani? Al-ajizu limaradhin, alolemewa kuelekea qibla kwa sababu ya ugonjwa uliomlemea, uliomthakilisha mwili wake. Fayastaqbilu ay jihatin tayassarat lah, upande wowote rahisi kwake atalekea. Wazi غير واضح? طيب. La, ni mgonjwa ambaye kwamba hakuna tabu ukimlekeza, kama kuna mtu anamuuguza akamlekeza qibla, basi atalekeza, mafi mushkila, kwa sababu akigeuzwa hivi hasikii shida. Lakini kama ni mgonjwa afanye hata kuguswa, hageuziki, huyo atasali kulingana na hali yake. Alhala thania, hali ya pili ambayo qibla yaanguka, fi hali alkhawf, fi hali salat alkhawf, mwenye vita, sala ya vita, sala ya vita. Idha iltahama alharb, salatu alkhawf fi alharb, vita vimepamba sasa, tamwambia mtu aelekee qibla, haya pengine akigeuka qibla adui tamla, tamuua. Pale ataswali kulingana na hali yake yoyote, ameelekea upande wote ataswali. Kwa hiyo hali ya pili gani? Fi hali salat alkhawf fi alharb, yani inda iltiham alharb, wakati wa vita zimeanza, Vita vaendelea. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asema fa in khiftum farijalan au rukbana. Mkifika hali ya vita, hofu ya vita au vita, swalini ikiwa mko miguu mtembea au ikiwa mmepanda mnyama mtembea. Mpigana juu ya mnyama, swalini huku mpigana. Mpigana kwa miguu, watembea kwa miguu, swali hivyo hivyo. Sawa sawa. Lakini la tatruk as-sala. Na wakati wa vita mambo mawili usamehewa, kuelekea qibla na jamaa. Wakati wa vita zimeanza zapiganwa, si hakuna kusali jamaa hapo. Utakusanyikana vipi na vita viendelea? Ni kila mmoja anaswali kivyake huko anapigana. Bishart alla tatakallam, usizungumze, kuna kuzungumza. Wapigana huku na sheria ukiswali. Ukimaliza ndio utazungumza. Wazi? Tumeelewana hapo. Kwa hivyo wakati wa vita zimepamba moto, yasqutu istiqbalu alqibla, ataelekea upande wowote yule adui huko apigane naye. Wala vile vile si lazima swala ya jamaa hapa. Salatul jamaa kwenye hofu ni ikiwa bado vita vijaanza, adui yuko, lakini sasa vita vaendelea, yasqutu pia aljamaa, wajibu wake takuwa umeanguka. Mambo mawili. Hali ya tatu ya kuanguka qibla, an-nafila fi safar. An-nafila fi safar, mwenye kusali sunna safarini. Anta musafir, ni musafir na wataka kusali sunna, wazi, ima uko safarini au umefika mjini lakini utaondoka, fi hukm almusafir, fi hukm almusafir, haujafika muda wa iqama yako, wazi, hujaingia kwenye ahkam za iqama. Yajuzu an tatanaffala, yajuzu kusali sunna kwenye safari juu ya mnyama wako au gari yako au kipande chako, kipando chako, haithu ma tawajjaha, popote kile kipando chako kitakapokuelekea, yajuzu kusali salatu nafila, swala ya sunna kwenye safari. Ama swala ya faradhi lazima swali kama kawaida, shuke swali. Na ambaye ni muqim si msafir, ni lazima kwenye swala yake ya sunna elekee qibla. Law salla al-muqim salatan nafila bighairi qibla, ma hukm salata? Ha? Mtu muqim si msafir. Al'an saizi sasa hivi simama elekea kusali qibla, swali swala sunna, ma hukm salatak? باطلة، ليس ذلك؟ لأن لست مسافر، ليس مسافر وين مقيم. هي مخففشيه مسافري sio wewe. Kwa musafir si lazima kuelekea qibla. طيب بعض العلماء wanasema لحديث أنس أو ابن عمر kwamba Mtume sallam istaqbala alqibla thumma kabbara thumma salla haythu tawajjaha, kama fi alhadith. Kwanza alimlekeza mnyama wake qibla, Allahu akbar, kisha akafanya safari kaendelea. Kwa hivyo wasema kuna baadhi ulama wanaona ni lazima kabla msafiri hajasali sunna kwanza elekee qibla, Allahu akbar, kisha sasa geuke endelee. Baadhi ulama kusema hivyo. والجمهور قالوا لا، لا يجب، ni afdal tu, si lazima. وهذا هو الظاهر والله أعلم أنه لا يجب، لكن لو فعل نقول أفضل، الأفضل نولك قبلة الله أكبر ثم sasa wacha kipando kiende kitakavyo لو فعلت ذلك، لكن لازمة. الصحيح أنه لا، الصحيح أنه يستحب استقبال القبلة في تكبيرة الإحرام فقط، si lazima. طيب حاليا ya mwisho ambao ni istiqbal القبلة، قبلة inaanguka halul ishtibah, عند الاشتباه، عند الاشتباه يعني إذا اشتبهت عليك جهة القبلة، uko mahali porini fi الفضاء, haujui mashariki wapi magharibi wapi, wala hauelewi lolote, hauna ala, huna mtu wa kumuuliza, hujui kuangalia nyota, hujui kuangalia jua. Sasa utaswali vipi? Huyu mtu anchanganyikiwa maskini. Huyu sasa si lazima yeye atumwambie lazima usibu qibla, la. Mtu kama huyu ambaye yuko baria na la yatamakkanu min al-ma'rifa, fa innahu yusalli ila aljihati allati yaghlibu ala dhannihi annaha alqibla. Pale moyo wake utakapokumwambia mara nyingi qibla ni hapa, sali hapa. Ghalabatu dhann, popote moyo wake utakapokumlekeza aelekea sali. Maana yuko kwenye mahali ya kibla hakijulikani wala hakuna namna ya kujua. Ishtabaha alayhi, amechanganyikiwa. Wazi? Kwa hivyo hizi ni arba'at ahwal wujubu alqibla inaanguka, wujubu istiqbal alqibla inaanguka. الدليل قوله تعالى فاتقوا الله ما استطعتم. Na hii ndio istitaa yake. Allah sema ittaqullaha mastata'tum, na hii ndio uwezo wake, amejaribu amejaribu ameona ametawakkal akasali. Hiyo ndio istitaa yake. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر النافلة على راحلته حيث توجهت به، متفق عليه. Mtume صلى الله عليه وسلم alikisali sala ya sunna safarini, popote mnyama wake anapolekea alikuwa anasali. Kwa hivyo lao mtu amesafiri kwa gari au kwa nini na anataka kusali sunna, yajuzu lahu asali bila kuelekea kibla pale gari yake itakuwa imeelekea, la ba'sa bidhalik wala haraja alayhi. Au kama ni ndege au kama ni mnyama kweli au kama chochote kinachotembea au jahazi, uko baharini kati kati ya maji huko, jua halielei mashariki ni wapi magharibi, maana baharini utaona dori tu, bahari mzunguko na mbingu, na si mtu kwamba ana utaalamu wawe kuweza kuelea manazili za nyota akajua kibla. Huyu atasali popote jahazi inapolekea, popote anapofikiria moyo wake mwambie mara nyingi kibla ni hivi, wewe elekea sali. Hadha istita'atuk. Maana baharini ni ngumu, ila wale wajuzi ndio wanaweza kuelewa, na pengine hakuna nyote hamjui tafadhali. طيب، dalili ni hiyo aya fattaqullaha mastata'tum. Allah subhanahu wa ta'ala kimkalifisha mwanadamu, mkalifisha kwa istitaa yake. Jambo hakuna istitaa hakukalifisha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. نمشي.
قال رحمه الله تعالى: ومن شروطها النية، وتصح الصلاة في كل.
نعم، ومن شروطها النية أو قبل hapo غير أنه لا يصلي المكتوبة. Isipokuwa sala ya faradhi hasali kwenye mnyama. Ukitaka kusali faradhi simamisha mnyama wako au gari yako, simamisha, shuka, sali, thumma uendelee na safari. Sala ya faradhi ni lazima uelekee kibla, ila katika hali ambazo kwamba haimkiniki kuweza kushuka kuelekea kibla na ni sala ya faradhi. Alana mathalan fi at-ta'ira, umesafiri kwa ndege, خلاص كيف تعرف؟ Pengine ndege labda hata si waislamu, kama ni shirka kampuni ya kufar, hawajui kwamba kutangaza kibla wala kuelekeza kibla wala nini. Fahuna yusalli ala hali, pale pale kwa kitu tasali tu. Wazi? Hadhi hiya istita'atuk, hata kama sala faradhi, hata kama ya sunna. Tumeelewana? Usiache sala. Umesafiri na gari ya umma, unaenda Nairobi, mwambie dereva hataki kusimama, mkafiri pengine hata Muislamu, au pengine Muislamu. Siku hizi kafiri atakusimamishia usali mara nyingine kabisa, lakini dereva za kwa Muislamu nasisimame, na ukimwambia kawa na mkali. Wallahi ana dhata marra kallamtu wahid muslim وكان في رمضان، في رمضان nimemzungumzisha vizuri, انظروا angalia tofauti. Ana tawaqa'tu kwamba huyu ni Muislamu fasayafham. Subhanallah, السفر في الليل، قرب وقت السحور، karibu tena وقت السحور tafika. Kwa gari anaweka mziki na kitu kingine mbaya kwa gari. Stefan, wacha mambo ya sala kwanza hayo tu. Wazi, ana atikum mithal kwamba mara nyingi hao wengine wanakusikia kuliko Waislamu. Wallah, ana kallamت yule saiq, nikamwambia hii utazima, hii utazima. Akasema kitu kingine, yani gali, yani hawa watu siku hizi watu wa makanzu makanzu hao wajifanya na dini nini. Nikamwambia wewe zungumza, lakini hii utazima, na kama hauzimi ana attasil ila sahib الشركه, huyu mwenye shirika alana ana attasil na utazima.
Fakhaf. Hata alikuwa tasina namba yake. Ana rawatu. Fakhaf, قال خلاص. فسكر، سكرها المسألة. لكن ile barabara yote alikuwa nasosopoko na maneno. Mimi sijapata abiria namna hii kidha kidha. انظر يا اخوان كيف وصل الحد. ومسلم والله انا كلمت كافر akanisikiza والله wala hakuna akanambia na pole pole mwalimu pole والله هو كافر nakasikiza. انظر الآن كيف وصل الحد لهذا. وما رأيت اللهم إلا مرة واحدة ما رأيت أحد katika سواق لسافرناه وصل مكان الصلاة كصالي. Na wallahi tuashuka sangine kwenye mawahata wewe wasali dhuhra na asr jam ma yati wala yusalli مو مسلم إلا مرة واحدة في عمري دول لمونا dereva kiswali مرة واحدة. نسأل الله العافية. هم مسلمون، هم مسلمون. Ingelikuwa kufar tungeelewa. Wazi. Sasa huwa ana dharura gani? Kwani ukisimama kidogo dakika 5 wewe usiswali, watu wengine swali shfi. Almuhim, ikiwa amekataa kusimamisha gari kuswali, ambaye mimi siwezi kusimama pengine nikafiri, au akwambia mathalan kuna dharura, hii sehemu ni hatari hapa pana majambazi, tuwezi kusimama itakuwa shida. Fahadha tusalli fi hali, hakuna istitaa nyingine. Hapo utasali, usingoje ufike Nairobi sala itoke. Swali pale pale kwenye kiti, hata kama sala ya faradhi. Katika hali kama hii yasqutu istiqbal alqibla. Allahumma illa ikiwa gari yako wewe mwenyewe unapeleka, fahuna yajib wujuban shar'iyyan, ukiingia kwenye mji usimame usali, yajib, hakuna khiyari. Na sayara lak, sayara lak, alaysa kadhalik? Naam. طيب. ومن شروطها قال النية. نية لا شك أن النية من شروط الصلاة. النية القصد، القصد نكقصدية كيتو شرعا قصد العبادة تقربا إلى الله، دنيا قصد العبادة تقربا إلى الله، ولا ينفك عن الفعل بحال. Hakuna hata siku moja kitendo kitakosania ila cha mandazimu. Majnun rufi alqalb khalas. Au mtu amelala akatenda kitu kainua mkono, yule ghair mahsub, yule ameinua mkono bila nia. Lakini hivyo kwa macho ni kwambia fanya kitu bila nia, wallahi huwezi. Allahumma ila mwandazimu, sawa, mwandazimu fanya kitu bila nia. Tumeelewana? Kwa hivyo nia haiepukani na ibada. Sasa mbona umesharutizwa kutaka kufanya ibada mpaka ufanye nia? Maana ya kuleta nia kwenye ibada ni istihdhar, kujikumbusha, sio kuitia. Kwa sababu nia haitoki kwenye kitendo, utaitia vipi? Alana usikalika swali. Wewe muone mtu atoka nyumbani kwake saa 6, saa 6:15, ametawadha yuaja msikitini hapo. Kaingia akaswali sunna akakaa hapo. Ukaja ukamuuliza atakwambia nini? Mimi nangoja nini? Nia yake ni nangoja fanya msikitini? Asubiri salat? Hiyo ndio nia. Imamu akija Allahu Akbar, wewe kabir Allahu Akbar. Hiyo ndio nia. Hiyo ndio nia. Mahitaji shay. Alhamdulillah, nia haina taklif. Ukitaka kuitoa nia kwenye sala sasa utapata tabu. Hapo utapata tabu. Ukitaka kuswali bila nia, hii ndio taklif. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutukalifisha kutoa nia kwenye kitendo. Wazi غير wazi? Tayeb, kwa hivyo yule anayesema nawaitu kadha, hii si nia. Haya mambo yake mengine, hii haitwi nia. Nia ni hivi, ni ile kusudio yako uliyoko moyoni, ile ndio nia. Sasa pindi unaposimama kusali leo utahitajia tu Allahu Akbar, ile takbiratul ihram istahdharta kwamba wewe wasali. Hadi nia. Hiyo ndio nia maana yake. Wazi غير wazi? Natumai mmenielewa, kwa sababu kuna wengine walifanya tanattu wakaendelea wakaendelea mpaka dakhalu fil waswasa. Afunga swala hivi. Wallahi utashangaa kama mtu atavunda. Toa ile mikono yako uliinua kwa nini? Uliinuia kuinua mkono kuinua? Amecancel ile. Aminua tena mara pili. Hakuipata. Haya, pale mara tatu au mara nne ulipoipata, nani alikuhakikishia umeipata kweli? Umehakikishiwa na shetani. Shetani ndio amemwambia sasa imeingia. Usifunde tena, sasa imeingia. Maskini shetani amtezea. Lakini kutoka pale mara ya kwanza alikuwa ishaingia nia. Tayari yeye swali. Hadhkur qissa.
الشيخ ابن عثيمين رحمه الله ذكر قصة في هذا. قال لو كان مع شيخ من شيوخ الحرم وكانوا يصلون الظهر، yeye na ule Sheikh al-Haram, alafu baadhi nao kuna mtu hapo. Sasa ule bwana wakati wa kuswali, Sheikh kama anaona afanya vituko, akasimama akamwangalia yule Sheikh al-Haram, asema nawaitu usalli salat adh-dhuhri ma'muman fi baiti Allah al-haram au fi masjid al-haram. Allah akbar. Ataka kusema Allah akbar, huyu Sheikh akamshika, ngoja qif, ngoja ngoja kidogo. Ule ami akamwangalia Sheikh akamwambia kwa nini? Akamwambia nasit, kuna kitu msahau. Akamwambia madha? Akamwambia leo يوم الاثنين tarehe kadhaa min shahri Jumada. Ongeza hiyo. Fanadhara ilayhi yule ami akafahamu huyu bwana anafanya nini? Yunkir alayhi. Maana yake ushamaliza mpaka umwambie Allah wewe uko Maka sasa waswali dhuhuri. Yeye hajui yani, umwambie uko Maka mimi niko maamuma si imam. Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam kul shay. Ma yahitaji. Mambo mawili ni imma ile sala wamsalia Allah ama msalia mtu. Kama msalia Allah, Allah anajua wewe kwamba nia yako ni خلاص. Kitu ninachotaka tu ni kujikumbusha tu mimi nasali خلاص. Wa illa an-niyya mawjuda yahtaju istihdharuha, na istihdharu an-niyya sio nia yenyewe. واضح غير واضح؟ طيب. إن kitu muhimu sana tufahamu. ثم قال وتصح الصلاة في كل المواضع. Yani sala yajuzu kusaliwa kwenye ardhi yote, kila mawdhi, illa isipokuwa sehemu fulani sheria imekataza watu kusali. Dhakara khamsa mawadhi. Hizi sehemu tano la yajuzu salat alaiha au fiha. Sehemu ya kwanza fi mahallin najis, ni haramu kusali kwenye sehemu ile sehemu ina najisi, la yajuz. Mwenye kusali ataka ajitohirishe na najasa mwili wake na nguo yake na ile sehemu anayosali, lazima uepuke najis kwenye sala. والدليل قوله تعالى وثيابك فطهر. Mufassirin wamefasiri tafsiri mbili, tahara maanawia ambayo ni tahara ya moyo, moyo wako usafishe na shirk na bid'a. Wa thiyabaka fatahir, tahara hisia, ni nguo yako ulovaa. Kwa hivyo nje uwe tahir huna najis, na ndani uwe tahir huna najis ya shirk. Najis maanawi ni shirk, na najis hisi yajulikana. أما في الحديث كما في الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى ذات يوم في نعليه، alisali siku moja na viatu Mtume sallam. Akaja Jibril akamwambia hicho kiatu kina najisi. Alifanya nini? Khala'ahuma, alizivua zote na masahaba wakavua. Baada ya sala akawauliza mbona mmevua viatu vyenu? Sema tumekuona wewe umevua, sisi tukavua. Akamwambia inna Jibrila atani anifan fa akhbarani anna fiha qadhira, yani najasa. Jibril ananiambia mimi nina najisi, kwa hiyo nyinyi viatu vyenu viko sawa, mungesali. Maana yake nini? Dalla ala annahu la yajuzu as-salah fi mahali najasa au fi shay fihi najasa. Kitu kilivyovana na najisi haifai kusalia nacho. طيب لو صلى وفيه نجاسة وعلم, akaona kabisa, alima, akaiona hii najisi, akaiacha mpaka mwisho wa sala, ma hukumu salatu? ما حكم هذه الصلاة، صحيح ولا باطل؟ في ثوبه دخل نجس، أو kwenye mwili ameona najis, ama kwenye thawb دخل نجس فأخل خلاص أنت من تصالتي في القصدي. ما حكم هذه العبادة، صحيحة ولا باطلة؟ باطلة، باطلة، لأنه تعمد تركها، ترك هذا الشرط، تعمد ترك هذا الشرط. لو صلى بثوب في نجاسة وبدن في نجاسة، قال السلام عليكم السلام عليكم، شمال السلام، Ashatoa salam akaona najis. Ma hukum salatu? Sahih. لأنه ما علم إلا بعد الصلاة. Unaona tofauti yake? طيب. Au maghsub, au alosali kwenye nguo ya kuiba, ya kupora, au ardhi ya kupora, ya kunyang'anya, maghsub. Wazi? Ile nguo ni ya kunyang'anya, akasali nayo, au ardhi maghsuba, haram, la yajuz kusali kwenye ardhi maghsuba. Wewe jua hii sehemu fulani amemnyang'anya fulani kwa mabavu kaitukua, wewe ndio kuingia pale wasali, la yajuz. Wajua wazi hii sehemu huyu ameipora kwa mtu, alafu ameweka msikiti pale majenga, wewe ukaenda ukasali, la yajuz, haram alaik kusali msikiti kama huo ambao ardhuhu maghsuba. Sasa madhhabi ya Imamu Ahmad sala yake mbatil pia. Madhhab ya jumhur wanasema sala yake sahih, lakini yatham, atapata madhambi. Limadha? Lianna an-nahya huma 'amun laysa khasan fi dhati al-ibada. Al-jihad munfak, al-jihad munfak, aziko muttahida. Sawa. لأنه لا يتقرب إلى الله بذلك بالأرض، يتقرب إلى الله بالصلاة، فدخل فيه الغصب. تفوت بين كيتو عام نكيتو داخل عبادة، راجع إلى العبادة. تماليانا. ففي هذا نقول العبادة صحيحة، العبادة صحيحة، العبادة صحيحة نعم مع الإثم، العبادة صحيحة مع الإثم. أعطيكم مثال يكون يوضح شيء مسألة الآن، kwa sababu lililokatazwa haliko kwenye mahia ya ibada. أعطيكم مثال. واحد يصوم رمضان ثم كذب، الكذب حرام ولا مو حرام؟ طيب هو صائم لا فكسema urongo, ما حكم صومه؟ باطل ولا صحيح؟ ها؟ ليش والكذب حرام؟ لأن النهي هو عام في العبادة وفي غيره، haiko katika dakhil ibada. النهي عام si khas kwa siyam. واضح؟ لو mtu صائم alafu ightaba fa'ala ghiba, نقول صومه صحيح lakini atapata madhambi, amesengenya. ليس كذلك؟ طيب هو صائم فشرب ماء، ما حكم صومه؟ Kusudi? ليش؟ Kwa nini akinywa maji somo yake itabatilika? لأن حقيقة الصوم الإمساك عن الشرب. Kule kunwa ni katika yafungamana na saum, ni mpaka uache kunwa ndio utaitwa saim, alaysa kadhalik? Lakini kusema urongo haikufungamana na saum. واضح غير واضح؟ مثل هذا بالتمام. الغصب حرام، الغصب حرام، لكن لا يتعلق بالصلاة، أين علاقة الصلاة؟ Tumeelewana hapo? Mtamaliza au mnchoka? Baki kidogo, maliza inshallah. Au fi maqbara, ni haramu vile vile kusali, ni haramu vile vile kusali kwenye makbara. Kusali kwenye makbara la yajuz wa hiya haram. Limadha? لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال, na hapo mbele ataitaja kama inda Tirmidhi wa ghairi, al-ardu kulluha masjid illa al-maqbara. Ardhi yote ni sehemu za kuswali isipokuwa makaburini, wal hammam, na choni. Na choni. Jamaa kwambia hakuna neno, hakuna neno kuswali. Hao na maneno ya Mtume kama ngano, zile ngano. Hadithi za kutolea watoto na kuwatekesha. Shida ya watu ni hiyo. Waenda wakasali makaburini, kwamba iko wapi dalili? Kuna bana salini. Wa fi hadith Ibn Umar, Mtume صلى الله عليه وسلم asema fi sahihain, la taj'alu buyutakum qubura fasallu fiha. Swalini, msifanye manyumba yenu makaburi, swalini swala za sunna nyumbani yasiye makaburi. Kwa nini? Kwa sababu makaburini huwa hakuswaliwi.
Kwa hivyo nyumba ikiwa haitaswaliwa itakuwa ni kaburi. Wazi. Wazi. Wa kathir nusus za kukataza kusali kwenye makbara. فالصحيح لا يجوز. واضح. وفي حديث أبي مرثد الغنوي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا إليها، رواه مسلم. Musikalie kaburi au mkakanyaga kukalia, wala tusallu ilaiha, wala msisali kwa kaburi ziko mbele yenu. Usisali mahali kaburi iko mbele yako, majuz. Kwa hiyo hiyo haifai. طيب، بقي صلاة الجنازة. ما حكم صلاة الجنازة في المقبرة؟ جائز ولا مو جائز؟ Hapa kuna mas'alatan. Kuna salatul janaza fil maqbara, kuna na salatul janaza baina alqubur. Baina alqubur. Salatul janaza baina alqubur, baina makaburi, kule ndani makaburi haya ni tubebe janaza tumweke maiti hapa nje ya makaburi tumsalie akiwa nje. Hadha la yajuz. La yajuz wala yasih hadha. لحديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن تصلى الجنازة بين القبور. Mtume amekataza iwekwe jeneza baina makaburi muisalie hapo. Hadha la yajuz. وذكر هذا الشيخ ناصر الألباني رحمه الله في كتابه أحكام الجنازة وصحح الحديث وقال لا تجوز الصلاة عليها بين القبور، لا تجوز الصلاة عليها بين القبور. الصورة الثانية صلاة الجنازة في المقبرة. Kule kwenye maziara kwa kuna sehemu hivi kiwanja hakuna makaburi, tukaweka tusi hapo tukaisalia. Jaiz au jaiz? Jaiz. Hadha jaiz. Kwa hivyo kuna baina alqubur kuingia ndani kule kwenye makaburi, kuna na huku sehemu za nje zilizotengwa au kivaranda ambao hakuna kabri. Huku yajuzu kumaliza kuosha pale tutoke nje tusali, ma fi mushkila. لأن هذه مقبرة ليس بين القبور. أما إذا كان صلاة الجنازة kwenye مقبرة فلا بأس، لأن المقبرة ليس فيها قبور، zile sahat za maqbara kama pale kuna sehemu maarufu imetengwa khasa usaliwa janaza, fala ba'sa fi dhalik wala haraja fi dhalik. Au hammam, haifai kusali sehemu ya hammam. Alhammam ni makanu almustaham ar-rajul au almar'a, mustahammuha, mahala pa kuoga. Mahala pa kuoga, sehemu imetengwa watu huoga, haifai kusali hapo, haifai kusali hapo. طيب، الحش، ما حكم الصلاة في الحش؟ محل قضاء الحاجة. Manake hapa amesema hammam, na hammam si mahali pa kukidhi haja, hammam ni mahali pa kuoga. Sasa mahali pa kukidhi haja jaiz wala mو jaiz sala? فين من الفقيه jamaa? Ikiwa mahali pa kuoga hakuna najis, haifai. كيف mahali pa الحش أشد، ها؟ أشد حراما وأشد نهيا. إذا كان مكان مستحم الناس حرام كصالي، كيف مكان قضاء الحاجة أشد وأولى أن ينهى عنه. واضح؟ طيب، فهذا لا يجوز كصالي kwenye حمامات. لماذا؟ لأن الشريعة قد نهانا أن نبتعد أماكن النجاسة، ثم قال الرسول صلى الله عليه وسلم أنها محظورة تحضرها الشيطان، na haifai kusali sehemu shetani yuko. لذلك mtume alipolala alipopambukiwa صلاة الفجر يوم حنين ايش قال؟ قوموا عن هذا الوادي فقد حضره شيطان، فلا يجوز الصلاة مكان فيه شيطان. Kwa haifai kusali sehemu kuna shaitan. Ya mwisho, wa au a'tani al-ibil, haifai vile vile ni haramu kusali kwenye sehemu ngamia yuwakaa, yuwapumzika, yuwapiga magoti kuna maji, yuwapiga magoti kula, yuwapiga mahali anapolala, mahali popote ngamia anapotua, la yajuzu as-salah. Kwa nini? Lihadithi Jabir bin Samura wa ghairi, sallu fi marabidh al-ghanam, salini kwenye sehemu za malazi za mbuzi, haina shida. Wala tusallu fi a'tan al-ibil, musisali sehemu za ngamia wanapopumzika. Rawahu Ahmad, Abu Daud wa ghairi.
Jaa fi alhadith hikma, mtume kataza sema nini? La tusallu fi a'tan al-ibil fa innal ibla khuliqat min ash-shaytan. Ndio illa mtume alitaja. Asema kwa sababu ngamia ameumbwa kutokana na shetani. Kif? Hal madda khilqa ngamia ni shetani? Khuliqa min marij min nar wala la? Laysa muraduhu hadha. خلقت من الناقة الإبل خلقت من الشيطان، يعني فيه شنطنة عند الإبل، نوع من الشنطنة. شنطنة نين؟ شر. الشنطنة يعني الشر. Ngamia ana tabia ya shari fulani, anaweza kukuua mara moja. عنده نوع من الشراسة ونوع من الشر فنسب إليه. Na siku zote mwanadamu kama kuna tabia au mtu au kiumbe kama kuna tabia kwake kubwa ambayo iko wazi unasibishwa nayo siku zote. Mingi kuangalia mathalan au nikijua tabia yako kitu fulani nitasema huyu fulani atokana na hii. وهذا معروف في اللغة. الآن الله سبحانه وتعالى يقول خلق الإنسان من عجل، أليس كذلك؟ هذه آية في القرآن. طيب يوم umbwa na maji au mchanga. ليش؟ لأن العجلة خلق كثير الإنسان. ها؟ أظهر خلق في الإنسان ni ajala. Mwanadamu ana tabia nini? Ajala, haraka. Sio kwamba haraka ndio namna aliumbiwa, alitukuliwa ile haraka akaumbwa yeye. Yani mtu akiwa na tabia fulani iko wazi kwake mara nyingi unasibishwa nayo. Kwa hivyo ngamia alipokuwa na tabia ya sharasa sana, fanusiba ila shaitan lianna fihi khuluq ash-shantana, lianna fihi khuluq ash-shantana, anaweza kukulalia, anaweza kukuua mara moja. Wewe ukizo umesujudu umesali, akaja akakulalia, akalala juu yako, tainuka tena. Kwa hivyo sheria inatufundisha kujikinga na mambo. وفي سنن الترمذي الأرض كلها مسجد إلا المقبرة والحمام. Ardhi yote ni musalla, waweza kusali isipokuwa choni na makaburi. Lakini jamaa kwamba nini? Nenda mmoja asema sijui imamu gani asema yajuzu salatu fil maqabiri, fil maqabiri wa kana fulani yusalli wal quburu fi yaminihi wa fi shimalihi wa amamahu wa khalfahu, mashaallah. Yani ogelee kwenye makaburi kabisa, si mushkila. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia hivi, wala haula wala quwwata illa billah. Unzur albid'a, ikimfinika mtu ufanya vipi? Hadithi kadhaa hazitaki, yanzuru ila shahwatihi wa hawa. Naam, hapo takuwa sasa tumemaliza masala ya shurutu salah. Sasa ni kaifiyat as-salah, itakuja darasa inayokuja insha Allah taala. Kwa leo naktafi bihadha القدر.